Wakazi wa mtaa wa Taliani kata ya Buyuni jijini Dar es Salaam wapo katika wakati mgumu kutokana na ukosefu wa miundombinu ya barabara, jambo ambalo wanashindwa kupata baadhi ya huduma muhimu ikiwemo usafiri. Wakizungumza na Uhondo TV jijini Dar es Salaam, wakazi wa maeneo hayo wameiomba serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili waweze kutengeneza barabara, kwani ikitokea dharura ikiwemo majanga ya moto, magari yanashindwa kupita.
Naitwa Yusuf Kambi. Kama mnavyoona ndugu zangu watazamaji kwamba tuna changamoto ya barabara katika mtaa wetu. Kwa wakati huu mvua ndo zimeanza na zinatarajia kuja kuanza kubwa sana ambazo za masika. Hali ambayo tulikuwa nayo ni ngumu, ni ngumu kabisa. Kwa mfano kama atatokea labda mtu anaumwa fire au labda nyumba imeungua, ni very difficult kupita gari ya kuzima moto eneo hili au kumchukua mgonjwa eneo hili ni very difficult. Kama mnavyoona njia ina mashimo, njia ni nyembamba, na hakika tunaishi hapa Dar es Salaam kama hatuishi Dar es Salaam. Kwa hiyo kama mnatusikiliza ndugu zetu wadau, serikali, basi tunaomba mtupe msaada wa kuboresha njia hii na nyinginezo ambazo zipo katika kata zetu hizi za Buyuni. Mje mtusaidie, kwa sababu wananchi tuna matatizo mengi. Tukiacha matatizo ya hali ya nchi, lakini angalau njia ziwe na unafuu kidogo, angalau tupate kwenda mahospitalini, kuwahi makazini haraka, kwa sababu inakuwa asubuhi, inakuwa tabu, hata pa kupita hamna kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu serikali.
Jina naitwa Salma Mfinanga, ni mkazi wa Taliani mtaa Mazinda. Mjumbe wangu wa Simuse. Licha ya magari kupita, hata mtu mwenyewe hawezi kupita kwa mguu. Kwa hiyo basi, tulikuwa tunaomba viongozi watusaidie, akiwemo mjumbe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na haya yote wanayajua, sio kwamba hawajui, lakini sasa sijui wanakwama wapi. Kwa hiyo kama wenyewe watakuwa wanashindwa kutatua matatizo ya wananchi wao, watupe mbinu mbadala tujue kwamba tunafanya nini ili tupate kupita katika barabara inayoeleweka. Sasa hivi ukipata mgeni wako anatoka aidha mjini, anatoka Chanika, anakuja ameshukia Mazinda, hawezi kuja direct mpaka hapa, lazima uende ukamfuate Mazinda kwa sababu ya miundombinu mibovu barabara yani.
Mimi naitwa Robert Albert Kavishe, niko Buyuni Mazinda, Dar es Salaam, shina namba 3. Kutokana na barabara yetu kama mlivyoiangalia ilivyoharibika, tunaomba wadau wote ambao nao pia wako katika maeneo ya hapa tushirikiane jamani, maana tunaangalia wote kwa pamoja, tulikuwa tunaangalia kwamba barabara ni mbovu na majumba ni kama haya yanatengenezwa, watu wako tayari wajenge nyumba nzuri, lakini upande wa barabara hawajali. Kwa hiyo sasa tunavyoomba wananchi na wadau mbalimbali tushikamane, tuangalie barabara ya shina namba 3 Mazinda hapa tuweze kuikarabati vizuri, ili nasi tuweze kwenda majumbani na tukipata dharura tuweze kufika majumbani. Kwa hiyo tutaanza sisi kutafuta tafuta wadau ili na nyinyi serikali muweze kutuchangia na uweze tupate kuifanikisha barabara hii.
Naitwa Peter John, mkazi wa Taliano. Ilikuwepo, lakini uongozi ndio umekuja, kila uongozi unakuja, lakini safari kwa tunaomba uongozi uliokuwepo basi wajaribu kuliangalia tatizo hili.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamekerwa na kitendo cha baadhi ya watu kujenga nyumba katika eneo la barabara, huku wakitoa rai kwa mamlaka husika kuwachukulia hatua za kisheria.
Mimi naitwa Sheikh Muhammad bin Khalfani Kiumbe. Natoa taarifa hii ya mtaa huu. Hii eneo kuna barabara ilikuwa inatoka toka kule shuleni sekondari ya hapa Buyuni, mwisho wake ilikuwa ni barabara hiyo hapo, na magari yalikuwa yanapita. Sasa baada ya muda, jirani yangu wa nyuma yangu akajenga ukuta, akapitisha kinyume cha uwanja wake, akazidisha. Alipozidisha, mama wa eneo hili naye akaja akaanzisha tena ukuta, lakini baada ya kuingilia wajumbe ikaonekana ni lazima barabara iwepo. Sasa jirani wangu wa kaskazini alipotaka kujenga ukuta, mjumbe alikuja akamwelekeza ajenge ukuta kama tunavyoona.
Akaingia ndani, na mimi ikabidi na mimi niingie ndani. Alipotaka kujenga, mjumbe akaja akasimamia, akarudi nyuma ili kutoa nafasi ya kuweza kutoa barabara hii. Na mimi nilipotaka kuweka mabati nimeweka, nikabidi nirudi nyuma. Lakini jirani yangu wa kusini mpaka leo hajataka kuondoa kurejesha ukuta wake nyuma, pamoja na mwenye kiwanja huyu mama hataki kutoa njia. Sasa tatizo lake ni nini? Nani anayezuia? Na wakati hii ina haki njia. Mathalani leo tumetokewa na matatizo ya moto. Je, gari ya moto itapita wapi? Ikiwa kule mbele tumetoa nafasi, vipi huku nyuma isitokee nafasi wakati kuna uwanja mkubwa? Kwa hiyo tatizo ni hili, barabara inakataliwa kutengenezwa. Ni nani anayezuia? Je, ni serikali ya mtaa au ni nani? Tulikuwa nataka kufahamu. Kwa hiyo sisi tunaomba sana barabara hii iwepo wazi, na watu wengi wa eneo hili wanalalamika sana kwa barabara hii. Hili ndio ombi langu.
Naye mjumbe wa shina namba 3 mtaa wa Taliani, Asomwise Bambengire, amesema kuwa eneo lake kuna changamoto nyingi za miundombinu ya barabara, lakini kwa kushirikiana na wananchi wajitahidi ili waweze kutatua.
Kwa majina naitwa Asumwise Bambengile. Mimi ni mjumbe wa shina namba 3, mtaa wa Taliani, kata ya Buyuni. Katika shina langu namba 3, mtaa huu wa Taliani, ziko changamoto nyingi sana za miundombinu za barabara, lakini tumeweza kujitahidi kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu hiyo ya barabara. Yes, iko changamoto nyingi, lakini tumejitahidi. Mimi na wajumbe zangu wasaidizi na wananchi wangu tumejitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunatengeneza miundombinu yetu kwa lengo la kwamba tuweze kuishi vizuri na tuweze kupitisha magari vizuri na iweze kutusaidia ili iwe kivutio kwa wakazi wote wa shina namba 3, mtaa wa Taliani na wageni wote wanaofika kwenye shina namba 3. Miundombinu ikiwa mibovu, hatuwezi kuwa na vitega uchumi imara kwenye shina. Miundombinu ikiwa mibovu, hatuwezi kuwa na maduka mazuri, hatuwezi kupitisha magari, hatuwezi hata ukipata majanga kama vile ukiwa na mgonjwa, hatuwezi hata kidogo kufanya vizuri iwapo miundombinu ni mibovu. Mfano kama barabara ni mbovu, alafu tuna mgonjwa yuko ndani, tunawezaje kupitisha gari? Itakuwa ni challenge, ina madhara makubwa sana kama miundombinu haijakaa vizuri, madhara ni makubwa sana. Wako wananchi ambao wamejenga karibu na barabara, lakini wako wananchi ambao wamejenga barabarani kabisa. Kwa mfano kwenye shina langu hili namba 3 kuna mtaa unaitwa mtaa wa Kiumbe moja, alafu kuna barabara ile inakutanisha na barabara inaitwa barabara ya Kingai. Kwenye lile eneo kulikuwa na eneo la barabara ambalo wananchi walilitoa kwa ajili ya barabara, lakini linaleta mkanganyiko mkubwa sana. Ni eneo ambalo limeleta mkanganyiko mkubwa sana. Kwa sababu mimi kabla sijawa mjumbe nilikuwa naliona kama ni eneo ambalo watu walikuwa wanapitisha magari, ni eneo ambalo watu walikuwa wanapita njia za miguu, lakini baadaye hata kabla sijawa mjumbe nikaona wamekwisha ziba tayari. Sasa baada ya kuwa mjumbe tulifanya utaratibu mmoja. Wananchi wa lile eneo walilalamika sana kuhusiana na swala la kuzibiwa kwa barabara, na wananchi wengine wawili wa nyumba mbili wakawa hawahitaji pale barabara kuendelea kuwepo. Sasa kilichofanyika ni kwamba tuliona tukae kikao kwanza cha wananchi. Wananchi kwenye kile kikao walipitisha kwamba wanahitaji barabara. Kasoro watu wawili tu ndio walikana ambao wanakaa karibu na hiyo barabara, lakini wengine wote walikubaliana nalo. Na hao wananchi wawili wanahofia kwamba magari yakipita atagusa nyumba zao. Ndio hao ndio sababu kubwa walichokuwa wakizungumza. Lakini ni eneo ambalo lilitolewa, lilikuwa ni eneo la barabara, na ile barabara inaitwa Kingai Road. Ni barabara ya Kingai Road kwenye mtaa wa Sheikh Kiumbe namba 1, kwenye shina hili namba 3, mtaa huu wa Taliani, kata ya Buyuni. Kwa hiyo sasa katika hilo Nilijaribu kufuatilia, Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa akanipa taarifa kwamba ni eneo la barabara na linahitajika kuwa barabara. Na baadhi ya viongozi kwenye mtaa wangu nao wakasema lile ni eneo la barabara. Sasa siku alipofika diwani wa kata, meya wa jiji na viongozi mbalimbali wa mtaa pamoja na kata na wa jiji, mwenyekiti wa mtaa na viongozi wengine walitoa amri ya pale pavunjwe, wakaweka na alama kabisa pale kwamba pavunjwe, pavunjwe ili iwe barabara. Sasa mimi kama mjumbe nikaanza kufanya juhudi za kuwafikia walengwa waliojenga lile eneo ili waweze kuvunja. Wakasema wamesaini, wakasema walipewa saini, walisaini watu wote wenye lile eneo, wakakubaliwa wajenge ukuta. Sasa baada ya kupata majibu hayo mimi nikaenda mbele. Sasa baada ya kukutana na viongozi wa kamati ya ardhi, baadhi yao wakasema kweli saini wameziona, lakini tulivyoenda mbele zaidi tukagundua kwamba zile saini kwa sehemu kubwa zilizoko kule ambazo walisaini hao wakazi wamefoji. Mfano mzuri Sheikh Kiumbe hakusaini pale, lakini mule ameonekana kuwa amesaini. Huyu mwalimu hakusaini hapo, lakini mule ameonekana amesaini. Na wakazi wengine walioonekana wamesaini hawajasaini, wamekataa, hawakubaliani kwamba wamesaini ili wazibe barabara, wajenge ukuta. Kwa hiyo kuna kitu kinaendelea hapo katikati, na inaonekana kuna viongozi wameinjinia hili jambo kuendelea kuwa kama jinsi lilivyo. Kwa hiyo sisi tunaomba uongozi wa serikali ya mtaa pamoja na uongozi wa kata, wilaya, mkoa na taifa kiujumla litusaidie tuweze kupata hii barabara.
Noel Lukanuga, Uhondo TV, Dar es Salaam.